Msichana, ukimuona mwanaume wako ameanza kuwa ni mtu wa yani haridhiki na kila unachokifanya, ameanza kuona changamoto zako, ameanza kuona vitu vingi sana kwako, ameanza kutoridhishwa na kila kitu kuhusu wewe, yani kila unachokifanya, yani hakuna kitu ambacho anakwambia girl, umefanya kitu vizuri, hongera sana mpenzi wangu, nimependa. Yani hata ukipika chakula zile appreciation huzioni tena. Anakuja mpaka kwenye malezi, yani hata unavyolea watoto wako pale anaona kama huwalei vizuri, yani anaona kabisa like girl, unawalea watoto kama bibi yao, yani wewe ni kama bibi, yani ukivaa nguo wewe kila nguo unayoivaa hujapendeza. Anakutolea mfano mpaka wa marafiki zake mkule ofisini wanavyopendezaga, anakutolea mfano mpaka wadada wengine huko nje wanavyokuaga beautiful. Yani wewe unakuwa ni kama mtu fulani ambaye hakuna kitu unaweza ukafanya kwake kizuri. Unajua what's the meaning of that? Huyo mwanaume anakwambia girl, I'm tired of you, nimekuchoka. Anaanza kunotice una kaharufu, sio mnanielewa? Yani hajawahi kunotice kwamba una kaharufu toka umeishi naye, lakini ghafla mwanaume anaanza kukwambia yani haunukii, yani haunukii, yani una kaharufu fulani yani umevaaje hivyo, yani umevaaje hivyo. Huyu mtoto unamvalisha masweta mchana mchana, yani unamlea kama bibi yake, yani utafikiri yuko kwa bibi yake. Yani unajiandaa kwenda sehemu kidogo kidogo tu gari imeondoka, umeachwa. Yani yeye ana haraka, like unachelewa chelewa, unakaa ndani sana. Yani hataki kujua wewe una mtoto, una watoto wadogo wa kuandaa, una mtoto mdogo wa kuandaa, yani yeye anaondoka. Yani wewe kila kitu ni kibaya. Huyo mwanaume anakwambia amekuchoka na hakupendi na hakuhitaji. Yes.